Kwa ukweli, ndugu waandishi, mimi nataka nikuambieni bila ya ndio maana hata hiyo speech yangu leo sikuandika, sababu wala haina haja ya kuandika. Nachotaka kukwambieni, idea ya kutengeneza Zanzibar Music Showcase na ya kuwakusanya vijana hawa kuwatengeneza inakuja badala ya mawazo ya Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, kwanza kutaka kuongeza wigo wa watu kujiajiri wenyewe vijana. Kwa hiyo kama ukiitazama music industry ni industry kama industry nyingine zozote. Tunafahamu kwamba Zanzibar basically ina base zaidi kwenye service industry, lakini music industry ni moja kati ya sehemu ambayo kama sisi Wazanzibari wenyewe na watu wanaotuunga mkono tukiitilia mkazo, inaweza ikasaidia sana kwenye uchumi wa nchi yetu na kwenye kutatua tatizo kubwa sana la ajira. Angalieni mifano ya nchi mbalimbali. Maana tukiyasema haya hatuyasemi tu kwa kubahatisha. Angalieni Nigeria sasa hivi ni kwa kiasi gani music industry inaingiza kodi ya taifa. Ni kwa kiasi gani music industry inaingiza wageni kutoka nchi nyingine za nje. Ni kwa kiasi gani music industry inaitangaza nchi na kuifanya nchi ionekane kwamba ina watu ambao wanafanya shughuli zao kwa hivi leo hii msanii mmoja tu wa Nigeria akifanya tamasha moja ni kiasi gani zinaingia? How much zinaingia? Sisi hapa Zanzibar kuna mtu mmoja aliwahi kunifata akataka kumleta Burna Boy kwenye uwanja wa Amani pamoja na Diamond Platnumz. Nikikwambieni gharama ambazo walitaka hawa wasanii hamtaamini, na bora hata nisizitaje. Lakini kimsingi music industry ni industry kama industry nyingine. Sasa kwa taarifa yenu ndugu waandishi, kuna dude kubwa limeandaliwa linakuja, litakwenda kutingisha Afrika nzima. Nataka nikwambieni, kwa sababu Zanzibar yenyewe kwetu sisi kama Wazanzibari, hii Zanzibar tu ni brand. Ukitaka kufanya mambo makubwa yote sasa hivi, angalia sasa hivi wafanyabiashara wakubwa wanakuja kupumzika Zanzibar. Marais wa nchi mbalimbali wanakuja na private jet zao, wapo Zanzibar. Hivi ninavyokuambieni kuna watu wakubwa nikikutajieni wapo hapa Zanzibar, hamtaamini. Wasanii wakubwa wanakuja Zanzibar. Kila mtu sasa hivi anakimbilia Zanzibar kupumzika na kuwekeza Zanzibar. Mipango iliyowekwa na Mheshimiwa Rais wetu wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Mwinyi pamoja na Rais wa Jamhuri ya Muungano Mama Samia, mipango yao ya kiuchumi inaweka nchi yetu katika ramani tofauti na hivyo ambavyo watu wengine walikuwa wanaidhania. Sasa hivi ukienda kusoma data ya statistical data ya uwekezaji wa Zanzibar umeshoot zaidi ya 100%. Wawekezaji waliokuja Zanzibar kipindi hichi cha miaka miwili cha Dr. Hussein ni wengi zaidi kuliko hata wawekezaji waliokuwa wote kwenye kipindi ambacho tulikuwa nacho nyuma. Yaani ule uelewa wa uwekezaji na mipango iliyotengenezwa. Kwa hiyo kimsingi tumeiangalia hii sanaa ya music kama ni eneo moja la kimkakati katika ajira na eneo moja la kimkakati katika kutanua wigo wa utalii tuliokuwa nao. Kwa hivyo kama tunataka tuanzishe matamasha makubwa kama mnavyoyaona sasa hivi, ina maana sasa jambo moja la kufanya ni kuhakikisha kwamba katika matamasha hayo tunapata ushiriki wa wasanii wetu wa Zanzibar. Ndio maana sasa Zanzibar Music Showcase imekuja na jawabu la kwamba kama Zanzibar inakwenda kujiandaa kutengeneza matamasha makubwa yatakayowashirikisha wasanii wakubwa, ni lazima tuwe na mipango ya kuwatengeneza wasanii wetu na kuwabrand wasanii wetu na kuwashika mkono wasanii wetu ili ifike siku wao wawe ni sehemu katika matamasha hayo makubwa na katika entertainment industry hiyo itakayokuwa inafanyika kwenye nchi yetu. Sio kama tunaelewana vizuri. Tunaenda na nyie taratibu taratibu ili tuelewane vyema. Hili jambo hatukukurupuka. Walivyokuja hao wenzangu na hii idea, nikawaambia hili ni bonge la idea. Kuna kitu hapa hatutaki tukifumue, lakini iko siku tutakuiteni tukwambieni. Kuna wasanii kwa siku za usoni tunazokwenda Watatamani tu watoe nyimbo zao alafu waje washuti Zanzibar kutokana na hayo mambo ambayo yamepangwa. Tumefahamiana? Kwa hivyo tunajipanga katika kuwafanya wasanii wetu. Sasa tulikuwa nao wasanii kipindi cha nyuma. Walikuwepo hao kina Malejera IT, Berry Black, Berry White, Rico Singo, nani. Ilikuwa Zanzibar tunajitosheleza kwenye entertainment industry. Tukitaka kufanya jambo letu tunafanya wenyewe, wala hatuhitaji msanii yoyote kutusaidia. Na matamasha yalikuwa yanajaza watu. Na wakati mwingine matamasha mengine yaliokuwa yanafanyika nchi nyingine tulikuwa tunakwenda kama Tanzania bara na mengine na kwingineko. Lakini leo imekuwa kama Zanzibar hatuna wasanii ambao wanaweza wakatengeneza kitu alafu bila ya kusaidiwa na watu wengine. Tunawashukuru sana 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 Wasafi Media na Wasafi Entertainment. Wasafi kipindi cha nyuma tulitengeneza program ya kuwaelimisha wasanii, na tungependa pia katika program hii pia nao washiriki kama walivyoshiriki kipindi cha nyuma. Tulikuwa naye dada yetu Zuchu, na nataka salamu hizi zifike. Ningependa zaidi na yeye engeshiriki kwenye kambi hii kwa kutoa mchango wake kama miongoni mwa wasanii wa Zanzibar ambao wanafahamu mazingira ya Zanzibar na wanatamani wasanii kutoka Zanzibar waibuke zaidi na wafanye vizuri kama anavyofanya yeye. Kwa hiyo tunawashukuru sana kwa sababu tulishirikiana nao kipindi cha nyuma na bado tunashirikiana nao. Kwa hivyo nataka nitumie nafasi hii kukaribisha media zote, record label zote za Tanzania na nje ya Tanzania kuunga mkono hii Zanzibar Music Showcase kwa kuja wenyewe moja kwa moja kushiriki kwenye camp hii kwa kuwasaidia vijana wetu, au kwa kufanya jambo lolote litakaloonyesha wanaunga mkono kazi hii. Kuunga mkono Zanzibar Music Showcase ni kumuunga mkono Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi katika juhudi zake za kuhakikisha kwamba anaibua vipaji na kuwasaidia vijana na kuwafanya vijana wajitegemee kiajira na wajitegemee kimaisha. Kama sanaa isingekuwa ni ajira, leo akina Diamond na watu wengine wasingekuwa na crew ya watu 10, 15, 20, 50 wamewaajiri kupitia wao. Kwa hivyo tunataka tuione sanaa ya Zanzibar. Nataka niwatie moyo Mheshimiwa Diwani Lucky, Isa, Salum, Brother IT, ni wazalendo wa kweli, mmejitolea kipindi chote na katika juhudi za namna yote. Na ninachokisema hapa ni msimamo wa serikali. Tutawatia moyo, tutakwenda na nyinyi na tutawasupport katika kila jambo ambalo mtalifanya katika kuwasaidia vijana wenzenu. Na mkiona tunafanya hivi, hatufanyi hivi kwa bahati mbaya. Haya ni maelekezo ya Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi kwamba kama nimekuteueni wakuu wa wilaya na wakuu wa mikoa, nataka nione vijana hawalalamiki. Lawama zao zikinifika mimi, manake mimi nakufa na wewe. Ndio maelekezo yake. Kwa hiyo kuna haja gani ya nyinyi mkitupigia simu tusiwasaidie? Kwa sababu kama tusiwasaidie na kama hatuwasaidii, manake hatumsaidii yeye. Yeye ana mambo mengi ya kufanya. Ametuteua sisi kwa niaba yake. Kwa hiyo tutafanya kazi hii usiku na mchana, iwe ni weekend, iwe ni day, yani time yoyote. Sisi tumepewa jukumu hili kumsaidia yeye, na yote tunayoyafanya ni kwa sababu ya maelekezo yake. Kwa hivyo nataka niwatoe hofu. Tumekuwa na mikakati mbalimbali ya kusaidia msanii mmoja mmoja. Tumekuwa na mikakati ya kusaidia makundi ya wasanii, ma DJ, studio zetu. Na nataka nikwambieni, kwa jambo lolote mtakalokwama, muwafike viongozi wa serikali, tuko pamoja na nyinyi kuwasaidia kwa shughuli yoyote. Sijui wenzangu huko maeneo ya kusini wao watajua, lakini sisi kwa mjini, yani huu ndo uwanja wa kujidai. Yani kwa wasanii mjini ni uwanja wa nyumbani. Tumeelewana wazee? Mkiwa na jambo lenu lolote, time yoyote, uwanja wowote, nye njooni. Vibali tunavyo sisi, askari wa kuwalinda tunao sisi, maelekezo tunayo sisi, kila kitu tuko nacho sisi mikononi mwetu sisi.
Kwa hiyo ondoeni hofu, fanyeni kazi zenu, na sisi huko kwenye makambi nako tutakuja, tutashirikiana na nyinyi. Sisi ukiachilia mbali UDC, sisi ni vijana wenzenu, ni washikaji tu kama washikaji wa kawaida tu. Umenifahamu eh? Tunafika time yani tunakaa na nyinyi mpaka unasahau kama huyu mkuu wa wilaya. Sasa kwa hiyo kimsingi yani si tuko na nyinyi yani kwa namna yoyote ile, ni watu ambao tumewekwa kwenye nafasi hizi kwa ajili ya kusaidia, na ni jukumu letu kusaidia, sio kwamba haya kwamba ni vitu vya kusifiwa au vitu vya nini. Tutaendelea kusaidia na nyinyi mpaka dakika ya mwisho. Lakini jambo jingine kubwa zaidi ni waombe watu mbalimbali, matajiri, makampuni, mashirika ya umma, hayo ma PBZ, shirika la bandari, shirika la bima, mashirika kama hayo ndio sasa muda wa kuwaunga mkono hawa vijana. Msisubiri tu haya maripoti yenu ya CAG yakaja yakaonekana tu si kuna nini, kuna nini, kuna nini. Yaani hizo fedha zitumieni kuwasaidia hawa watu. Kwa sababu mkiwasaidia hawa wakitengenezwa wakina Diamond wengi humu, tutakuwa tumefika mbali wazee, au sio bana? Badala ya kuwa na wasanii ambao wanasafiri kwa madaladala, tunakuwa na msanii ambaye hasafiri bila ya private jet, au sio bana? Na watu 15, 20, kwani haiwezekani? Kesho kutwa hapa mzee amenidokeza hapa, nilikuwa sitaki nilitoboe hili, lakini itabidi nilitoboe. Umenifahamu? Kuna award zinakuja as an international award ambazo tunashauriana na viongozi hawa, zitakuwa ni award za kimataifa ambazo tunategemea mwenyewe kiongozi mkuu wa nchi atie baraka zake kwenye hilo jambo. Sitaki nilitoboe sana, lakini ya madude yanakuja wazee. Yaani hii sasa hivi tunakwenda kui brand upya hii entertainment industry ya Zanzibar. Yaani tuna revive.
Ili kuwe na ushindani.
Tunataka tutengeneze, yani kama kuna jukwaa, kuna wasanii wametoka Bongo wamekuja, alafu na sisi tunatengeneza na jukwaa lingine la wasanii wamekuja wa Zanzibar, alafu tuone hilo goma litakuwaje. Au siku ya kuwachanganya tunawachanganyeni nyote, tunaona hiyo kitu inakuwaje. Au sio bana? Tunataka haya ma entertainment industry yetu na sisi ya Zanzibar ikue, na kwa style hii itakwenda kukua tu. Wameniambia wa jamaa kuna vipaji vya kufa mtu humo ndani. Ama DJ tuliokuwa nao hapo wana uzoefu mkubwa. Sitaki nikwambieni mambo mengi, lakini kuna wasanii wakubwa Dar es Salaam huko wanakuja kufanya shughuli zao hapa Zanzibar. Wanachukua mawazo hapa Zanzibar, location wanaelekezwa hapa na kila kitu. Basi nadhani nimesema vya kutosha. Kimsingi naona tumekubaliana kwamba kazi hii afe beki afe kipa. Yaani hii kazi hii si tumeanza, afe beki afe kipa. Mwenyewe Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa husema punda afe lakini mzigo ufike. Basi kwa hayo machache jamani, asanteni sana kwa kunisikiliza.